Vibes. And today in studio, I have with me two very nice looking gentlemen. And let me give them a chance to introduce themselves. Start here.
Okay, my name is Lian Kamene, alias Mchina, Instagram handle. I'm a student, University of Nairobi, College of Architecture and Engineering. I'm an Instagram model, an event marketer, and a brand promoter. Yeah.
Nice.
My name is Zach Khalifa, alias known as Yakuza in Instagram. I'm a student in MKU. I study business commerce and I'm Instagram model. And yeah.
Wow. So basically, they have spoken in English, but here is the gist. Nataka mbonge Sheng na mimi, na swa.
Ah, niaje mami.
Fiti.
Pia sisi bado looks as in mtu atatuona afikirie haya wazungu wametoka wapi, lakini sisi ni watu wa mtaa, sisi ni mamori wa huku tu bado. Tumegrow Kenya since nikuwa mtoto. Yeah, mimi ni Mkamba personally. Yeah, nimegrow Kenya, nimegrow Umoja. Tumegrow na watu wa ethic kina SWAT, watu wa Mbogi Genje tangu tukiwa watoi, tumekuwa na wao shule moja. Yeah, like sisi ni watu wa huku.
Okay. All right.
Nimetoka area moja na yeye 3560 mtaani. Tumekaa naye tukiwa tumecheza nao jamaa pia tumesoma nao shule moja. Ni watu wetu mbaya sana, ni watu wa area mbaya.
Alright, fiti. So song yenye tumetoka kusikiza, we've been listening to a song by Mbogi Genje. The lyrics in that song, wow, to understand the meaning is tricky, and I just want these guys to interpret what this guy is saying because Sheng is really becoming so diverse, honestly. In China.
Okay, kuna hiyo song beshte yetu anaitwa Militan. Militan anaongeanga Sheng, but sasa mostly amefanya kutohoa. According to high school, kutohoa ni kutumia words za language ingine, mnaitumia like mnailink na Kiswahili. Yeah, so most of the things hapo ametohoa, but all in all it's Sheng, ina make sense kwa watu wengine. Yeah, it's a hidden language.
So baroda ni nini? At least tujue hata anatry kusema nini kwa hiyo stanza. What I understand imekuja from the word bank. So baroda ni do. From Bank of Baroda.
But by the way,
Yeah.
watu wengi waelewage ni gani? Sheng si kila place Sheng ni same. Unaelewa kuna Sheng ya Mathare, Kibra, wapi wapi wapi, ziko base mob sao Kayole.
Yeah, Kayole. Yeah.
Sa Sheng ni different. Ni tu understanding the same, lakini unajua word inaweza kuwa kuna rada ni ziko mingi, unaona? Na mnaweza sema kitu huku kirada unaweza shika, unaona?
Sitashika.
Haizi huwezi rada. Unaona?
Because Sheng ni tofauti.
Yeah.
Okay, so according to your looks, you guys look like you can't even speak Swahili, ama Sheng, ama English. How has it been for you? Unaenda place maybe hata mtu anakudiscuss na Kiswahili anafikiria, ah, huyu ni Mchina hata ashiki. How has that been?
Yeah, like watu wengi mostly in Nairobi wako na perception ya like rangi ya mtu ina describe pesa yenye ako nayo ama ina describe background yake. Kuna siku tushaenda na huyu msee tao hapo tu archives, tukauziwa smoky. Niko tukauziwa mjamaa, hata kwanza tulimuuliza na English, tulimuuliza smoky ni how much. Huyu msee anatuambia smoky ni 150, smoky moja. Tukamwambia bro, buda, si tumetoka mtaa, si ni umo. Tunajua kitu ni ambao. Kwanza akashangaa tumesema mbao. Huyu mjamaa akamwambia sheng nyingine ya 20 bob. Huyu msee akasema tu, ni sawa, poleni, poleni, nilikuwa nadhani nyinyi wazungu.
Kwa hivyo rangi ya thao inafanya watu wa try kuwa scam sana.
Yeah, ina nini sana, but all in all tumekuwa poa.
Yeah.
Okay, so kwa hii ngoma ya Militan anasemanga vitu mob, anasemanga sijui kama mnaweza play your verse, but anasemanga kama kuna verse anasema chapati na nyama zikikaa lazima azidishi, lakini si watu wengi wataelewa hiyo lugha according to venye ameput hiyo verse. Watu watakuwa tu wana dance, hata wajui nini anasema hapo.
Because Sheng ni tofauti anyway.
Yeah, Sheng ni tofauti. Kuna Sheng ya Githurai, kuna watu venye wanaongea Sheng Umoja, like ni lahaja iko in a specific area. Yeah.
Okay. So being an Instagram model, socialite, how is it that pressure? Because these guys have Have such a big following on social media. At least you can tell us how the pressure is.
Kind of pressure na si sana because hata like we get a lot of viewers, likes, na we appreciate the followers, by the way.
All right.
I like you all. So iko poa, by the way. It's like unakuwa explore to some areas hujafika maybe, unaona? Yeah, at least we know some people.
Yeah, Instagram has helped us sana 'cause like unapata we have something like that's what we do, like it's not even pressured in any way. And then we do brand promotions, we do event marketing. Unapata ukiwa shule, like you can sustain yourself. Like naweza ambia youths wengi like wajaribu kudive into social media, itawa keep updated. Unajua siku hizi si watu wengi wanaendanga pale kwa TV kuwatch news, but ukiwa Twitter, ukiingia hivi uone hashtag zina trend, utajua ni nini zinaendelea. You'll keep yourself updated with the current activities. Iko na advantage mingi sana. Vitu ka event marketing, brand promotions, hizo ni vitu zinakuexpose na ni vitu zinakushikilianga we mwenyewe kama like a youth. Unajua sahii unapata sahii bado mko shule, hamna job, bado mnaendelea kusoma.
Kuna do.
Hauta fully depend on parents kwa do, because kuna time ingine unapatanga pia home si kupoa sana, so lazima pia wewe ujue venye utajitolea vitu zako huko nje.
Yeah.
Like Nairobi hauwezi sota. Ukiona mtu anasema amesota Nairobi, ni venye yeye mwenyewe amejiamulia. That's what I normally say. Like Nairobi, as long as unatumia akili yako, huwezi sota, hutawahi sota.
Nice.
Yeah.
Wow, umesikia kutoka kwa Mchina na Yakuza. And now before we go back into the music, we get into the entertainment game, yeah? A lot has been going on. Magix Enga, for example, alisue 69 that amemwibia ngoma juu ya copyright, ikatolewa YouTube, the song Maguba, but then it was taken down and then ikarudi. And the same Magix Enga alisema Uno, the beat of Uno belong to him. Uno was also chucked from YouTube, but later ikarudi. Recently, also Bahati's new song was chucked from YouTube na ikarudi because of copyright claims. Yakuza, what is the problem? Tuanze ya Magix ama the whole copyright situation?
Yeah.
Yeah.
Sometimes unaonaga zingine si exactly copyright. Unaweza pata music beats ni same, but kuna another, kuna twist at least.
Twist.
Unaona?
Yeah.
So mostly musician wengine ndio kuna copyright, and sometimes unapataga music zingine, kuna clip fulani I think ni kitambo kidogo, it was a clear copyright, but hawakusue mtu yote 'cause that song ilikuwa kitambo, so they made it better, you see? And yeah.
Okay.
Hizo vitu za copyright, yeah, the fact that 69 alilipa Magix Enga ndio song ikuwe put back, that means that industry ya Kenya, like it's so diverse. Kama mtu kama 69 huyo ni mtu ako na followers wengi sana USA, akaamua kuchagua beats za Magix Enga, like that means a lot. Hata kama alikuwa ameiba, like it really means a lot. Inamaanisha like Kenya, like we have the potential, but sasa I don't know where the problem is. Like we really have that potential. Yeah.
So tusiachilie our potential.
Tusiachilie industry yetu, tuendelee kusupport local artists wetu, si kusema ati songs zao ni trash sijui ni nini. Hadi hizo zingine za USA za wapi zilianzia tu hapo.
Yeah, KE.
Hip hop ikianza wasee hadi walikuwa wanaikataa, lakini sasa ndio imekuja kuwa like the most widespread music genre in the industry yote ya trap, si ndio?
Yeah, absolutely.
Like tushikilie wasanii wetu, tuwa support. Yeah, that's all.
Nice. And so as we finish up, nataka mnipatie your last remarks and watu wanaweza wapataje social media, your handles.
As before nimekuambia naitwa Yaku Zack. Instagram you can find me in Yakuza. If you have anything to say or anything you want to know about entertainment, but then we do pia branding your clothes. Right now he's wearing
Oh, social media yangu Instagram unaweza nipata mchina @__. TikTok utanipata Lian.
I'm a content creator, like new tengeneza videos, vines just for fun. Yeah, you can find me also on Facebook at Kamba Kidly. Yeah, you'll share my contacts. Tunafanyanga promotions, like right now nimevalishwa na Ray Labels na nywele tulifanyiwa na Man Cave, Castro's Man Cave. Yeah, that's the advantage of social media and influence. Like si tuko na crowd sana. Yeah, watu wa age yetu mostly, like we have such a crowd. Like hapo hivyo nayo tunaweza kubali.
All right.
Yeah.
Wow, such an amazing show here at TV47, where we are giving you Good Friday vibes. It has been real. It has been a good show. And of course, thank you so much for coming, Yakuza and China. I hope to see more of you on the show. And yeah, we started the show with Linda Alela, but this is how we call it quits. Until next time, guys, see ya. You can always follow us at TV47KE. Till next time, bye-bye.